Mtoto Jovin Simon mwenye umri wa miaka 10 mkazi wa Elimu kata ya Nyankumbu mjini Geita amefariki dunia wakati akipatiwa matibabu katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Geita. Marehemu Simon amefariki dunia baada ya kushambuliwa kwa mateke tumboni na kijana Haruna Amini mwenye umri wa miaka 16 ambaye ni mwanafunzi wa darasa la saba katika shule ya msingi Mkombozi.
Irene Mpipi amejikuta katika simanzi na majonzi baada ya kumpoteza mwanaye Jovin Simon. Mwanaye aliyekuwa akisoma darasa la pili shule ya msingi Uwanja kata ya Nyankumbu mnamo Agosti 25 majira ya saa 7 mchana akiwa anarudi nyumbani alidai amepigwa na wenzake. Hali ilivyoendelea kubadilika ilibidi apelekwe hospitali kwa ajili ya matibabu zaidi.
Kwa hiyo kifo cha mwanangu kimeletelezwa kupigwa na kijana anaitwa Haruna, na kijana yule ni mkubwa, amemaliza darasa la saba mwaka jana. Nilimuuliza mtoto kwa nini amekupiga, akadai kwamba alikuwa amevaa kanzu. Alipomshika akadai kwamba anamchafua.
Mpaka anatibiwa jana, mimi anafariki, ilibidi nimuulize dokta mmoja, nikamuuliza, "Dokta, shida ni nini huyu mtoto mpaka kinachomsumbua ni nini?" Akawa amenielezea shida, huyu mtoto alikuwa ameharibika bandama.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa mtaa wa Elimu Hassan Malima amekiri kuwepo kwa tukio hilo kwenye mtaa huo, huku kaimu kamanda wa polisi mkoa akithibitisha kukamatwa kwa mtuhumiwa huyo.
Chanzo cha tukio hili ni ugomvi. Katika tukio hili mtuhumiwa amekamatwa na kufanyiwa mahojiano. Upelelezi ukikamilika, basi taratibu za kisheria zitafuata.
Mara nyingi wazazi tumeachia malezi serikali, tumeshindwa kulea watoto wetu, na ukizingatia yule mtoto wa miaka 17 alikuwa anaishi hapo na ndugu mwenyewe aeleweki eleweki hivyo.
Wakati upelelezi wa polisi ukiendelea, tayari familia imechukua mwili wa marehemu mtoto Jovin ambapo umesafirishwa hadi wilaya ya Biharamulo kwa ajili ya maziko.